Ili tu nimalize hii kazi ya watu hapa afu tutazungumza.
Umeme hadi saa 11.
Hmm?
Umeme mpaka saa 11.
Sijakuelewa.
Umeme unawaka saa 11.
Ah, ndio ameandika. Simu sasa kwa zimeshazimika. Ah, utajua wenyewe. Maziwa jioni ulikuwa unakunywa kuchemsha ya kawaida?
Chemsha. Jana.
Chemsha. Sasa kesho jiandae na upate angalau nusu ya hichi kikombe maji ya limao tu bila ndimu, maji ya limao. Na tutapima mara asubuhi, utapima wewe pasipo mimi. Saa 8 kamili tutapima wote, tutapima saa 12 kasoro dakika 10. Chai ya saa 2 itanyweka vile vile, lakini ya saa 4 itaweka vijiko vitatu vya hii ya ndimu, afu utaweka kijiko kimoja cha limao, afu inachemshwa unakunywa. Ukishamaliza kunywa utapumzika nusu saa, utakunywa maji ya kawaida lita 1 kidogo kidogo, kwa dakika 20 utakuwa umemaliza, afu utapumzika hadi itapofika muda wa nyingine, muda wa kunywa.
Naandika naenda spidi.
Sasa bora ungeweka simu ukawa afu utaenda kusikiliza.
Tuamsha asubuhi salama, kwanza unapima, kisha unakarekodi hata video dakika 3, 4, 5 na picha unanitumia kabla sijafika. Saa 2 kamili tayari unakunywa chai ambayo haina ndimu wala haina limao. Saa 2 kikombe kimoja na nusu, unabakia kimoja, unapumzika mpaka saa 4. Saa 4 unachukua vijiko vitatu vya ndimu, jamaa yangu Masai hapa anaweza akakupa vitatu, unachanganya kwenye kikombe kimoja na nusu, vijiko viwili vya limao, unachemsha, inabakia kikombe kimoja, unachuja vizuri, unakunywa. Ukishakunywa unapumzika nusu saa. Nusu saa unakunywa maji ya kawaida lita 1 taratibu, naye dakika 20 unapumzika, unasubiri muda ufike. Muda ukifika unakunywa chai bila kuchanganywa na kitu chochote.
Muda kufika saa ngapi?
Saa 6 hiyo, kwa sababu si saa 2, saa 4, saa 6. Saa 6 unakunywa bila kuchanganya chochote. Ikifika saa 4, ikifika saa 8, 6, 7, 8, saa 8 unachukua vijiko vitatu vya limao, vijiko viwili vya ndimu, unaweka kwenye kikombe kimoja na nusu, unachemsha, unakunywa, unapumzika dakika 30, tunapima kipimo. Alafu hapo sasa nitakupa mwelekeo wa kufika saa 12 kasoro dakika 20 ambao tutakuwa tunamaliza na tunapima, tutafanya takwimu ya kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu kwa tumetumia.